Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambapo nakuletea somo ambayo inasema ikiwa umepoteza uzoefu wako na Mungu, ikiwa umefika mahali ambako umepoteza uzoefu wako na Mungu, unahitaji kutembea na Mungu tena, mambo gani ya kuzingatia? Leo tutiane moyo, naongea na watu ambao walikuwa na uzoefu na Mungu, lakini wamefika mahali wamepoteza ule uzoefu. Wanahitaji kufika mahali ambako watakuwa karibu na Mungu zaidi. Unajua maisha ya Ukristo ni safari. Kuna wakati utaanguka na wakati mwingine unaweza ukajihisi uko salama lakini hauko salama. Nikupe challenge moja ama changamoto itakusaidia kugundua hivyo umesimama wapi. Angalia maisha yako ya Ukristo pale ulipoamini, miaka michache baada ya kuamini na sasa yako vile vile ama yameendelea mbele sana. Fikiria maisha yako ya maombi yalivyokuwa. Ulikuwa unaomba kiasi gani? Na sasa hivi unaomba kiasi gani? Umeendelea au umerudi nyuma? Fikiria kilichokufanya ukawa unaomba kipindi kile na sasa hivi kinachokufanya uombe. Maanake nguvu iliyokuwa inakusukuma kuomba wakati ule ilikuwa ni nguvu ya nini? Aidha ilikuwa ni uoga sasa hivi au ni uoga? Angalia. Lakini pia pima uwezo wako wa kushuhudia, wa kuambia watu wengine habari za Yesu na sasa tofauti iko wapi? Na ni nguvu gani inayokusukuma? Ni wajibu ama ni upendo? Lakini pia pima upendo wako kwa watu ulivyokuwa kipindi kile na sasa. Sasa hivi je, una upendo zaidi kwa watu ama huna? Lakini pia pima maisha yako ujumla, amani uliyokuwa nayo. Je, ni amani ile ile ama hata hujawahi kutembea na Mungu kabisa? Unajua sasa hivi naweza kuwa naongea na mtu ambaye hajawahi kuwa na uzoefu na Mungu, anatamani kuanza sasa. Kwa na wewe usidhani nimekuacha. Hatua ni zile zile. Huyu aliyeanguka atabidi arudie hatua zile zile za muhimu. Lakini wewe ambao hujawahi kutembea na Mungu, unatamani kuwa ukaribu zaidi na Mungu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu na wengineo, mmoja wapo ni Enoch, Daud na wengine wapo wengi sana katika maandiko matakatifu. Lakini wapo wengine ambao hawapo kwenye maandiko matakatifu lakini walitembea na Mungu. Ndio, sio kila kitu kiliandikwa. Hata Kristo mwenyewe alivyotembea na Mungu, actually sasa tukajifunza kutokea hapo. Tujue kitu kimoja, ni muhimu kufanya matengenezo, lakini ni muhimu kuanza upya pia. Tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru. Ni neema yako kunipatia nafasi kusema, na ninaomba neema yako ukazungumze na kila mtu, ili mtu mmoja hapa aweze kusikiliza na kujifunza. Maneno haya yanaweza kuwa yanazungumza kibinadamu, lakini naomba Roho Mtakatifu ndiye akaguse moyo wa huyu mtu. Na katika jina la Yesu, amina. Mpendwa rafiki, twende sasa kitabu cha Ufunuo. Jamani, katika Ufunuo najua kuna unabii, lakini ni kweli kitabu cha unabii cha Ufunuo kina unabii sehemu kubwa, na kama sio sehemu yote, lakini kuna vitu vya kujifunza sisi kwetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili, tutasoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Nasema hivi, hiyo ni ujumbe ambao walikuwa wameandika kanisa la Efeso, miongoni mwa yale makanisa saba. Japo kwenye unabii kuna mfululizo wa makanisa saba, lakini ni kanisa la awali tunaweza kuleta kwenye unabii. Lakini hebu tuangalie sisi sehemu ambayo inaweza ikatugusa kwenye huu unabii. Mstari wa pili, na yajua matendo yako yana taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukia na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio kuwaona kuwa waongo. Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Si ndio? Unaweza kuwa na bidii, unaendelea kufanya uinjilisti kanisani. Wewe ni kiongozi, ni shemasi, ni mkuu wa huduma kanisani, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni askofu, ni padri, bila kujijali nani anazungumza, nani anasikiliza. Kwa hiyo katika huo uzoefu wako, cheo chako chochote ulichonacho, kwa hiyo uko busy sana kwenye kazi. Ukipewa kazi ya kanisani unafanya, ukipangwa huduma fulani unafanya, lakini kuna kitu unakosa, umepoteza upendo wako. Upendo wako wa kwanza, umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo wako wa kwanza kwa maana gani? Upendo wako uliokuwa nao kwa Mungu umeuacha. Au feel, au usikii uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, usikii uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Umekuwa mtupu, umekuwa kama debe tupu, yaani lina dididi aliacha kuvuma.
Umekuwa unavuma tu, lakini ndani hamna kitu, hauna Mungu. Unajua tufike mahali tuambizane ukweli. Hakuna sababu ya kudanganyana. Huna Mungu. Ukweli, unaweza kawa ongea na mtu anasema hapana, unajuaje? Unaweza kujua. Unajuaje pale ambako unaangalia maisha yako mwenyewe. Unajua unaweza moyo, kitabu cha Yeremia kinasema moyo wa mdanganyifu, si ndio? Lakini bado Biblia inatuambia tujipime, labda tuangalie wenyewe, inawezekana tumekataliwa. Yaani ufike mahali ukijipima unagundua kabisa kwamba unajua nafsi yako mwenyewe inaweza kukuhukumu. Unaweza ukafika sasa, lakini kweli sina Mungu. Ninaishi maisha ya dini. Unajua kuna kuishi maisha ya dini na maisha ya Ukristo ni tofauti, japo yanakaribiana kwa sababu ya matendo. Au Mkristo atafanya vitu fulani na mtu ambaye sio ana dini atafanya vitu fulani ambavyo karibia vinafanana. Lakini kupoteza uwepo wa Mungu ni jambo la maumivu sana, lakini lazima utengeneze maisha yako upya. Ni wakati wa kutengeneza kile ulichokipoteza. Unakitengenezaje sasa kama umekubali ya kwamba kweli nimepoteza kitu? Kwa wale ambao walikuwa ni Wakristo zamani, sasa sio Wakristo, ni waumini wa dhehebu fulani, ni waumini, ni washirika tu, anasali, anahudumu kwenye huduma za kidini, lakini sio Mkristo. Unaona? Lakini pia ni tumaini kwa wewe ambao hukuwahi kutembea na Mungu lakini unatamani kuanza. Ni hatua gani ambazo unatakiwa kufanya? Mambo gani ya kuzingatia? Ya kwanza, kumbuka ni wapi ulipoanguka kwa yule ambaye amewahi kutembea na Mungu akamwacha. Lakini kwa yule ambaye hajawahi, ni hivyo hivyo. Tambua udhaifu wako, tambua dhambi zako, tambua umepotea. Lakini Kristo Yesu alikufa kwa ajili yako. Rudi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Tena kitabu cha Yohana sura ya 3. Anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Mungu akumtoa Yesu kufa kwa ajili ya mbuzi tu, kwa sababu viumbe vyote vimekombolewa kwa sababu ya kafara. Hii kafara ya Kristo ni kila kitu, tutakuja kujifunza siku nyingine. Je, habari ya thamani ya msalaba. Lakini hapa lengo langu ni kuambia kwamba Kristo alitolewa kwa ajili yako na kutolewa kwa ajili yako katika utakatifu. Hapana, Kristo hakutolewa kwa ajili ya wema. Kifo cha Kristo ni kwa ajili ya wadhambi. Yaani thamani ya Kristo inaonekana pale ambako mtu anakombolewa. Yaani nguvu ya msalaba inaonekana kwenye dhambi. Yaani mwanadamu anapokuwa amepotea katika dhambi, nguvu ya kifo cha Kristo inadhihirika pale anapokukomboa. Kwa hiyo wewe kuwa mdhambi ndiyo faida ya nguvu ya msalaba, ndiyo kazi ya neema ya Kristo. Imekuja kuokoa wewe ambaye uko dhambini. Kwa hiyo useme mimi ni mdhambi sana. Yaani kuwa kwako mdhambi sana ndiyo nguvu ya Kristo. Unajua hakuna daktari mwenye faida kama hakuna wagonjwa. Uzuri wa daktari na faida ya daktari inaonekana pale ambapo maeneo kuna wagonjwa. Kwa hiyo kama unataka kuona maana ya daktari ni sawa na anaweza kusema kuwa na vifaa vya kulimia katikati ya bahari. Havina maana, havina kazi. Lakini katika ardhi kubwa unapokuwa na vifaa vinaonyesha thamani yako, sababu vinafanya kitu cha maana. Kwa hiyo dhambi zako wewe na kwako wewe ujue ndio maana Mungu akamtoa Kristo. Kwa hiyo lazima urudi kwa Kristo umwamini. Je, 17 inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo Kristo hakutumwa ili akuhukumu. Hata sasa hivi Yesu Kristo anasema simhukumu mtu. Muda wa kuhukumu bado. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, rudi katika Kristo. Anza upya. Unaanzaje upya sasa? Ndio maana nasema hii ni hatua ya kuanza upya. Usije ukasema nilikuwa na hatua fulani, niweke vizuri. Usije ukasema nilikuwa katika hatua fulani. Unaweza kurudi upya kwa Kristo. Unaanzaje? Ni pale kwa kutengeneza mambo yako. Muamini Kristo Yesu. Kwa kifo chake umepona. Unajua, akasema mimi nimepoteza. Ni kitu gani kilisababisha nipoteze ili nisije nikakurudia tena? Na hapo ndipo pia tunaunganisha mojawapo na dhana ya kutengeneza. Kitabu cha Wagalatia 2:20 anatuambia kitu cha maana cha kutusaidia kutengeneza mambo yetu. Wagalatia 2:20 anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa hiyo Kristo, wewe unapoamua kurudi kwa Kristo au unapoamua kuanza upya, kuna sharti moja unatakiwa uliangalie, na ndicho kinasababisha upoteze upendo wako wa kwanza, kuishi kwa ajili yako.
Lakini hutakiwi kuishi kwa ajili ya nafsi yako, unatakiwa kuishi kwa ajili ya Kristo. Kumbuka kitabu cha Wakorinto wa pili 5:14. Tusome mstari wa 15. Anasema hivi, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba kifo cha Kristo ilikuwa ni kwa ajili yako na wewe ulikufa ndani yake. Unakishampokea hauishi kwa ajili yako. Ndio maana watu wana viburi, ndio maana watu wana majivuno, ndio maana watu wana mipango yao wenyewe. Watu wanajaribu kuwekeza kwenye dunia. Sio uwekezaji sio mbaya, lakini unawekeza kwa ajili ya nini? Kwa sababu una wasiwasi na maisha kwamba yani unaishi maisha ambayo sio ya Wakristo, ni ya wapagani na watu wa duniani ambao wanatafuta hekima ya dunia, lakini wewe ni mtoto wa Mungu, unaishi kwa kutafuta mambo ya Mungu. Kwa hiyo lazima macho yako yawe kwa Mungu na wala si kwako wenyewe, kwa sababu hauishi kwa ajili yako. Lakini maana nzuri ni hii ambayo tumesoma kwenye Wagalatia 2:6, ili uweze kuelewa. 2:20 actually. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa Kristo ndio yuko hai ndani yako. Kwa hiyo anayeishi ni Kristo. Kwa kama Kristo angekuwa anaishi hapa duniani, nahisi angeishije? Sasa kuna mtu anaanza kufocus ya kama Kristo asingekuwa anatenda dhambi, ni sawa. Lakini wewe una mwili ambao tayari umezidiwa nguvu. Na kubadilisha sio siku moja, na sio kazi yako, ni kazi ya Kristo Yesu. Na yeye amekuja kukomboa sio mwili, amekuja kukomboa roho yako. Kwa hiyo ujue ya kwamba unapokuwa umempokea Kristo Yesu, ujue hauishi kwa ajili yako. Kubali kujikabidhi kila kitu ulichonacho kwa Yesu Kristo. Anza upya, kubali wewe ni mdhambi kwanza. Kubali kumpokea Yesu pili. Kubali kuishi sio kwa ajili yako. Unajua hii ndio changamoto kubwa. Watu wengi wanaishi kwa ajili ya nafsi zao. Na kuishi kwa ajili ya nafsi ina maana mbili. Hapa bado nazungumzia hapa, ninazungumzia wale ambao bado wanatamani kuwa wema, ambao wanakuta wana changamoto hii. Anaishi kwa ajili yake kwa maana anapambana kuwa mtakatifu. Kila siku ukimkuta kwenye maombi, anaomba sana ili awe mtakatifu. Alafu hakuna siku utakuja kulizika, maana hayo maombi yaweze yakaisha. Na kadri utakavyozidi kutafuta ndivyo utakavyozidi kukosa amani na tumaini. Utakuwa Mkristo unatembea kana kwamba dunia iko juu yako. Kuna mtu anatembea kama anasujudia ardhi. Anatembea hivi kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Akienda kanisani yuko hivi. Kana anatembea barabarani yuko hivi. Ameshikilia Biblia, anatembea hivi. Habari mtu wa Mungu, ujambo? Si jambo mtu wa Mungu. Mungu anakupenda. Leo ukimwangalia ni kama vile kapigwa na mpira usoni. Lakini inabidi tufike mahali tujue kwamba unamhitaji Kristo, na ukishampata Kristo yeye ni raha nono. Ngoja nionyeshe kitu. Kitabu cha Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Sasa kama ni tunda la Roho, ukishampokea Kristo unapata ujazo wa Roho Mtakatifu, si ndio? Na ulichokipoteza ukweli ni Roho Mtakatifu. Ndio ulimpoteza, yani umpoteza Mungu. Kwa ulivyompoteza Mtakatifu, sasa hivi umeanza kupambana. Lakini ukishampata Roho Mtakatifu, ishara ni kwamba utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na uvumilivu, utakuwa na utu wema, utakuwa na fadhili, utakuwa na uaminifu, utakuwa na upole, utakuwa na kiasi. Ni mambo ambayo hayahitaji sheria, yani ni hali ambayo inatokea ndani, ni vitu ambavyo vinatokana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapompokea Kristo hauishi kwa ajili yako kwanza, lakini pia hautafuti haki yako. Kwenye kuishi kwa ajili yako, maana nyingine ni hii hapa, kwenye maisha ya kawaida. Unajua Kristo sio sehemu ya kanisani tu. Kuna mtu anasema nikiwa kanisani mimi ndio Mkristo, lakini kwenye maisha yake ya kazi ya kawaida sio Mkristo. Anashungwa kwa sababu yuko kazini, yuko ofisini kwake, yuko kwenye biashara yake. Ukristo hauhusiki. Huo ni kujidanganya na ni njia shetani kukuteka. Kwa sababu kama Kristo unakutana naye mahali fulani, hapa kwingine unaongozwa na nani? Kwa sababu lazima tawala mbili, kuna falme mbili zinafanya kazi. Kama Kristo ni wa mahali fulani, Ukristo wako ni sehemu fulani, huku kwingine unaongozwa na nani kwenye biashara zako? Mfano, umeenda unafanya biashara, ngoja nionyeshe tofauti ya watu wawili ambao ni ufalme wa Mungu. Huyu mwingine Mkristo, mwingine ni mpagani hapa na dini. Iko hivi, unafanya biashara kwa ajili ya nini? Unawaumiza watu kwenye biashara zako kwanza. Sio mtu wa kutafuta ubora wa watu wengine, unatafuta faida zako mwenyewe, unawaumiza. Wakati mwingine kwenye biashara unakuwa na vipimo tofauti, unapima ili upate faida kubwa zaidi, alafu mtu mwingine aumie kwa ajili yako, si ndio? Hata kama wewe ni askari polisi unatazama video hii, lakini unaangalia unavyotenda kwenye askari wao, wanasema askari lazima ukamate, upeleke mtu, ufanyeje. Ukristo ni wapi? Ni kanisani. Lakini hapana, lazima ujue kitu cha muhimu cha kufanya.
Ni kitu gani kama wewe ni Mkristo? Lazima ujue unatakiwa utende nini kama Mkristo. Unatakiwa utende nini kama Mkristo? Mkristo ni mtu wa namna gani? Mkristo ni mahali popote. Lazima utembee na Yesu. Kutembea na Yesu sio mahali fulani, unatembea naye kwenye kazi zako. Lazima ujue kabisa unaishi kwa ajili ya Kristo. Kila pesa unayoipata unaipata kwa ajili ya Kristo Yesu. Maana nikupe mfano wa kitu fulani kai kutokea. Kuna kipindi nilikuwa na mipango yangu na wakati huo nilikuwa sijaoa actually. Nilikuwa nina mpango. Sasa nikawa nipiga hesabu ya kwamba kila pesa ilikuwa inaingia nilikuwa situmii kama ninavyotaka. Namuuliza Mungu. Na nifika mahali na mimi nikapotea. Si ndio? Nakupa uzoefu niliowahi kuwa nao japo sasa nimerudi tena kwa Kristo. Sasa, yaani nakurudi kwa Kristo haimaanishi ni kwamba ulikuwa mpagani unafanya dhambi. Hapana. Yaani kupotea na Kristo unaweza kuwa kanisani lakini huna uwepo wa Mungu. Pamoja unafanya mambo yote ya kimungu. Niendelee na story. Sasa kila hela iliyokuwa inaingia nilikuwa na mpango wake. Na nilikuwa najua kabisa Mungu amepanga kunipa pesa hii kwa ajili ya hiki, hii na hii na hii nitaifanyia kitu fulani. Sasa ikatokea nikawa nimepata hela ghafla, nikatumiwa pesa. Ile pesa ilivyoingia ilikuwa kama 100,000 hivi. Sasa nikawaza, sijamuomba Mungu hela hii. Sasa imekuja ya nini? Na mara mtu mwingine anaweza kama amepokea hela imeingia. Pap, dira ghafla. Anasema wow, huu ndio wakati wa kujichana. Kama wewe ni Mkristo utaishi hivyo, utamuuliza Mungu hii pesa ni ya nini? Unataka nifanyie nini? Kwa sababu wewe maisha yako uishi kwa ajili yako. Unajua inaweza ikawa ngumu kwa baadhi ya watu, lakini fanya jaribu, fanya majaribio, utaona amani kwanza, kwa sababu wewe au mfuko wako wa pesa yako haikontroliwi na wewe, ni ya Kristo Yesu ndiye anaye control. Kwa maana hiyo hutakuwa na wasiwasi na mapato, hutakuwa na wasiwasi na matumizi, kwa sababu Kristo anakuambia kitu cha kufanya. Sasa ile pesa kwa sababu iliingia sikuitumia, actually sikuitumia, na ilikuwa kwenye M-Pesa kama sikosei, sikuitoa kwa ajili ya mahitaji yangu mengine, kama unajua pesa inapoingia inatengeneza matatizo, lakini sikuitumia, niliacha. Niliacha nadhani siku moja. Kesho yake kama si siku moja basi siku mbili, lakini sikuitumia kwa sababu nilijiuliza Mungu ni ya nini? Lakini sikujua kwa nini ya nini. Kuna kazi nilikuwa nafanya kwenye kompyuta, ghafla kompyuta ikazimika. Kompyuta ilivyozima, anza kupambana na kitu gani, kitu gani, ikabidi nipeleke kwa fundi kwa sababu kuna vitu vingine naweza kuvitengeneza kwenye kompyuta, kuna vingine siwezi. Nikajua kuna shida kwenye mfumo wa umeme. Nilivyoipeleka kwa fundi, ikaonekana inatakiwa kubadilishwa nini? Power supply. Sasa power supply ilikuwa ni 90,000. Unaona? Kwa hiyo ikabidi nitoe hii hela kiasi hicho toka. Sasa ilikuwa imetumia kama 100,000. Kwa hiyo ukitoa na ile makato inayobaki, pesa yote ikaingia kwenye kutengeneza kompyuta. Maisha yakaendelea, lakini kama ninge, na ndio ilikuwa kazi yangu nilikuwa nafanya. Kwa kama ningetumia ile pesa ninavyotaka, maana yake ningeingia nikaenda kununua labda kama okay, labda nimekula ugali na maharage au na dagaa. Sasa nina muda wa kula angalau samaki na vitu vingine vizuri vizuri na kuku. Lakini Mungu anafanya kitu. Kwa hiyo unapoamua kuwa Mkristo haimaanishi unaishi maisha yako wewe, hapana. Maisha yako yote yako kwenye mikono ya Mungu. Yesu Kristo anayekuongoza. Kutengeneza mambo yako lazima uwe tayari kwamba nina surrender kila kitu. Na kuna baadhi ya vitu unakuwa unavifanya ukweli sio vya Mungu, ni vya kwako ulipanga kichwani mwako na mtoto wa Mungu hataki kuvifanya. Au sio mpango wa Mungu, hata kama ni vitu sahihi lakini kwako sio sahihi. Uwe tayari kuvipoteza. Unajua lazima kuna baadhi ya vitu lazima vife ili mambo yaende. Yaani kuna vitu lazima vipotee ili mambo yaende. Kwa hiyo lazima ukubali kuna wakati utaguswa mahali pasipopaswa ambako kufikiria patakuumiza. Lakini lengo la Mungu sio kukuumiza, lengo la Mungu ni kupatia furaha ya kudumu. Kwa hiyo wewe kubali tu kujiachia, kana kama ni mtu ambaye ameruka kwenye ndege alafu amevaa parachuti anaifungua. Yaani yeye usalama wake uko kwenye parachuti, ikitoboka amekwisha. Kwa hiyo wewe usalama wako ni kwa Kristo. Ujiachie tu mikononi mwa Yesu. Jiachie. Kubali kumwamini kwamba una haki ya Kristo kwanza. Kama ambavyo nimeshafundisha masomo yaliyopita kwamba tunaishi kwa haki ya Kristo. Kwa hiyo amini ya kwamba unaishi kwa haki ya Kristo, kitu cha kwanza. Ili utengeneze mambo yako na Mungu. Amini kwamba unaishi kwa haki ya Kristo. Kwamba umekombolewa kwa msamaha, umesamehewa kwa dhambi zako kwa sababu ya kifo cha Kristo. Alafu Yesu Kristo amekupatia haki. Kristo Yesu ndiyo haki yako. Yaani usiishi maisha ya kutafuta haki yako. Yaani kila siku unaangalia kitu gani natenda dhambi, hii nirekebishe nizidi kuwa mtakatifu. Kwa maana hiyo utaanza kujilinganisha na watu wengine. Na ndio sababu kuna watu ambao wanaishi maisha ya kulinganisha, wanatafuta makosa ya watu wengine. Kwa sababu yeye ameacha kitu fulani, kwa hiyo anayefanya kosa afanya, anaonekana kama ni mdhambi kuliko yeye. Kwa hiyo ni mtakatifu, kazi yake ni kuonyeshea watu vidole. Kama huyu ni mdhambi, huyu hapana, huo ni kama upagani, ni kama hujaamini. Ujue umeamini, umempokea Kristo. Kristo ndiyo haki yako. Kwa hiyo wewe unaishi maisha ya haki ya Kristo Yesu mbele za Mungu. Mungu anakuangalia kwa haki ya mwana wake.
Haki ya Kristo. Maana yake Kristo alivyokuwa mwenye haki ndivyo Mungu alivyo mwenye haki. Kwa maana hiyo wewe unakuwa mtakatifu kama Mungu mwenyewe. Sasa si ni jambo la kufurahia sana? Ngoja nirudie. Yaani kupokea haki ya Kristo maana yake ni hivi. Unapompokea Kristo, Mungu anakuhesabia haki yake ambayo ni haki ya Kristo, ambayo pia ni haki yake yeye. Kwa maana hiyo iko hivi. Mungu alivyo mtakatifu kwa haki yake ndivyo wewe anavyokuona ulivyo mtakatifu. Kwa maana wewe ni mtakatifu kama Mungu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa nao. Kitabu cha Zaburi 16. Mungu anapenda watakatifu walioko duniani. 16 mstari wa 3. Ngoja nisome kama sio 3 mstari wa kwanza. Zaburi kwa ajili ya mtu fulani hapa. Anaweza kusema hivi unachokiongea kipo kwenye Biblia au ni cha kwako? Ehe, mstari wa 3. Anasema hivi, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, nao ndio ninaopendezwa nao, niliopendezwa nao. Kwa Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo watakatifu ni watakatifu kweli kwa sababu ya haki ya Mungu. Sio kwamba hawana mapungufu, lakini Mungu haangalii mapungufu yao, anaangalia haki yake. Kwa hiyo wewe unakuwa kama mtakatifu kama yeye alivyo. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kuomba, hauendi kutafuta utakatifu. Unakwenda kwa Mungu kujaza Roho Mtakatifu. Unakwenda kwa Mungu kuongea naye, kumwambia changamoto zako ulizonazo, kwa sababu yeye ndio Baba na yeye ni kama wewe kwa maana ya haki. Na sio kwamba wewe ni kama yeye kwa maana ya kwamba umekuwa mtakatifu kufika level zake. Hapana, amekugawia haki yake ili tu akustahilishe wewe kuongea naye, kwa sababu yeye ni moto ulao. Hakuna anaweza akamuona akabaki salama kwenye haki zetu, kwa sababu zinajaa dhambi, hata kama unahitaji utakatifu na ile tendo zuri unalolifanya na kwa kwenye dhambi. Kwa hiyo tuamini kama unapompokea Kristo Yesu unapokea haki yake, unaishi kwa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Hicho ni kitu kingine ninachokuongezea. Kwa hiyo maombi yako unapoomba kila wakati, kumbuka kuomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kila kitu katika maisha ya Mkristo. Mimi nakwambia ukweli. Usije ukajidanganya. Kila siku unapopiga magoti kuomba, omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Na hata ikitokea ukaamua kufunga, funga kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana ni zawadi ya pekee ambayo Mungu anapokupatia Roho Mtakatifu, una kila kitu. Yaani kila kitu unakuwa nacho, maana yeye ni Mungu. Ni ukamilifu wa uungu wote uko ndani yake. Amebeba kila hazina iko ndani yake, ambayo hiyo inakuja kukaa ndani yako. Maana yake wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ni habari njema kuonyesha kwamba Mungu ametupenda upeo. Yaani ametupenda kwa kawaida. Yaani Mungu ametupa kitu cha thamani ambacho kwa kweli sisi wenyewe hatukielewi, na hicho kitu cha thamani ni Kristo. Hicho kitu cha thamani ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mbingu inakuwa pamoja na sisi. Yaani waonyeshe kitu fulani hivi cha maana. Inawezekana somo likawa refu kidogo, lakini ni kwa sababu nataka kuwapatia kitu fulani hivi cha maana. Kitabu cha Yohana 14, si ndio? 21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Si ndio? Hebu sasa mstari wa 23 ndio nilikuwa nimelenga. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tutakuja na kufanya makao kwake. Iko hivi. Ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza, ngoja nisome halafu then usikie kama unaweza nitaitafsiri kwenye tafsiri sisi, sasa naita tafsiri sisi ili uweze kuelewa ili fungu. Lina maana zaidi nzuri unaposoma kwenye lugha nyingine. Yohana 14:23. Si ndio? 14:23 anasema hivi: And Jesus answered and said unto him, If a man loves me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Na tafsiri nyingine, yani tunafanya makao yetu, our home, yani nyumba, wewe unakuwa ni nyumba ya Mungu. Ufikirie kama ambavyo kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 anaposema kwamba nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo Mungu wewe ndio unakuwa hekalu lake, anakaa ndani yako. Yaani wewe kwake, yaani kukaa ndani yako ndio raha yake, ndio kama nyumbani. Sasa hiyo ndio na thamani unayoipata. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ikiwa umepoteza uwepo wa Mungu, unaweza kurudi upya na kwa kumwamini Kristo upya, kana kwamba hukuwahi kumwamini. Kwanza upya kujifunza, kwanza upya kumhitaji. Na mpokee sasa Yesu Kristo kwa imani kama Yesu, nimekupokea. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa sababu nimepokea haki yako. Mimi tangu sasa nina haki sawa na yako yako. Sio kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya kafara yako. No. Alafu then omba ujazo Roho Mtakatifu. Akishajaza Roho Mtakatifu, na utajaza kila siku. Haimaanishi utaomba leo utajaza kesho unaacha. Kila siku unahitaji ujazo Roho Mtakatifu kwa sababu changamoto ni nyingi. Lakini pia kitu kingine, baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kubali kusalimisha mipango yako yote. Usifanye kile unachokipendeza. Kubali kumsikiza Roho Mtakatifu. Ukweli kuna faida unapoishi kwa kufuata Roho Mtakatifu, na kuna hasara unapoishi kwa kufuata akili yako. Fuata Roho Mtakatifu anachokuambia kila siku.
Muombe Roho Mtakatifu, Father Roho Mtakatifu. Father Roho Mtakatifu. Akikwambia kitu usifanye, usifanye na wala usilazimishe, utajuta. Kwa hiyo Mungu akubariki unapotazama. Mungu akubariki unapookolewa. Yote ni mapenzi ya Mungu ya kwamba uokolewe. Kila mtu duniani natamani angetazama hii video hata akapata kuokolewa na kupata wokovu. Asante, tuweze kuomba. Asante Baba wa milele kwa sababu umetujalia kutazama video hii. Na yule aliyetazama umbariki. Ni katika jina la Yesu, amen. Nikumbushie kitu. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Ni jambo la muhimu sana unaweza ukafanya. Asante, Mungu akubariki. Siku njema. Amen.